Mwanasheria mkuu wa zamani wa Tanzania, Jaji mstaafu Frederick Mwita Werema amefariki dunia leo Hospitali ya Taifa Muhimbili baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mwenyekiti wa Chama cha Majaji Wastaafu, Jaji mstaafu Thomas Mihayo ameiambia Azam News kuwa Werema amefariki leo mchana. Werema aliyefariki dunia akiwa na miaka 69 alikuwa mwanasheria mkuu wa saba tangu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilipoundwa mwaka 1964. Aliteuliwa kushika wadhifa huo mwaka 2009 wakati wa uongozi wa Rais Jakaya Kikwete ambapo alichukua nafasi ya Johnson Mwanyika. Hata hivyo, Disemba 16 mwaka 2014 alijiuzulu nafasi yake kufuatia kuibuka bungeni kwa sakata la fedha za escrow. Fedha hizo zilikuwa kiasi cha shilingi bilioni 202 ambazo zilihifadhiwa katika akaunti maalum kwenye Benki Kuu zilizotokana na mauzo ya umeme kati ya kampuni ya kufua umeme ya IPTL na shirika la umeme TANESCO. Sakata hilo pia liliwang'oa mawaziri, baadhi ya maafisa wa Wizara ya Nishati na Madini pamoja na TANESCO. Kabla ya kuwa mwanasheria mkuu, marehemu Werema alikuwa jaji wa Mahakama Kuu Division ya Biashara.